Nakupenda, ani wewe unanitesa.
Yaani Zuu bwana, una mapenzi ya kushtukiza.
Oh my gosh, afu kidogo nisahau Baby D. Oh, mtoto wa boss lady umemwita Tiffah Dangote. Vipi kuhusu mtoto wangu utamwita nani?
Kama wa kiume nitamuita Mangushi Dangote, kama wa kike nitamuita Gulo Dangote.
Jamani, Baby D, why? Gulo Dangote, Tiffah Dangote, haujui kama mwanangu, haujui kama mimi na wewe ni Waislamu? Hilo Mangushi vipi? Mbona jina baya? Mimi sitaki majina ya ukoo wenu bwana, wanangu wataota.
Unasemaje we popo bawa kiziwi mwana kujisaidia shughulini mchambia mapulizio? Yaani majina ya kwetu unasema nikimuita mtoto wetu ataota. Unajua Zuu na kuvumilia na mengi. Juzi juzi hapa umeshindwa kutuliza kishindu chako, umeenda kulopoka kwenye stage. Bwana anasema ndio, kila ninalomwambia hajafata makalio, anakipenda kifua. Kwa kifua gani kama meza mapapai?
Babu we, na mimi nimekuchoka vile vile. Ni kwa kutafutia tu sababu. Kwa taarifa yako, kesho tunatoka WCB rasmi. Ukikataa navujisha picha tulizopiga chumbani.
Excuse baby, unasemaje?
Hey, uwe zombi, ulikuwa hujui?
Ili simba la masimba Dangote, vujisha na mimi nivujishe. Alhamisi siku ya ule mkesha wa enjoy nimekukuta unakoloma kama umefungiwa trekta kwenye ulimi. Wewe mwanamke hujaileta na mochwari.
Nimeatimba.
Tena usije ukatikisa kiberiti eti natoka WCB. Unatoka kwa ngoma gani? Ama piano au tarabu au lege? Kama umeamua kuzaa na mimi mtoto, jina nitapanga mimi baba yake. Na nimebadilisha, nitamuita kama mama Yesu alimuita mwanae Mungu pamoja nasi, na mimi nitamuita mwanangu Masumbuko Dangote.
Ukiwa na maana gani?
Yaani ibilisi mwenye mapengo aliye nasi.
Nini?
Hani.